Makosa matano ya wanawake ambayo baadhi ya wanaume huyasamehe ikiwa mwanamke atayafanya ndani ya ndoa, ijapokuwa au wanaume huishi katika msongo wa mawazo kwa sababu ni makosa ambayo ni mazito sana. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna makosa ambayo unaweza kusamehe mtu na kuna makosa ambayo kamwe kwa wewe mwanaume huwezi kumsamehe mwenza wako. Lakini kuna baadhi ya wanaume ambao wamechagua maisha ya kuteseka huweza kuyasamehe haya makosa. Kosa la kwanza ni mwanamke kuzaa nje ya ndoa, na pia kosa la pili ni kosa la mwanamke kufumaniwa akifanya faragha na mwanaume ndani ya nyumba. Hii pia ni mojawapo ya kosa ambalo kuna wanaume ambao wanasamehe ili hali wanaishi katika msongo wa mawazo. Na pia kosa la tatu ni kosa la mwanamke kufumaniwa akiwa anafanya faragha na baba mzazi wa mwanaume. Na pia kosa lingine ni mwanamke kufumaniwa akijaribu kuweka sumu kwenye chakula. Hii pia ni mojawapo ya kosa zito sana, lakini kuna baadhi ya wanaume huweza kusamehe. Na pia kosa lingine ni kosa la mwanamke kufumaniwa akiwa anafanya faragha na ndugu wa mwanaume au mdogo au kaka whatever, lakini kuna wanaume ambao pia huweza kusamehe. Na pia kosa la mwisho kabisa ni mwanamke kujaribu kuonesha kuwachukia ndugu wa mwanaume au ndugu wa mwanamke, ndugu wa mwanaume au wazazi, akionyesha wazi kwamba hawataki na ikiwezekana anawafukuza. Kuna wanaume pia ambao wanasamehe haya makosa, hali ambayo wanaishi katika msongo wa mawazo. Kwa hiyo nimeweza kusogezea kuna makosa ambayo kuna baadhi ya wanaume huweza kuyasamehe, lakini wanapitia katika msongo wa mawazo kwa sababu ni makosa ambayo ni mazito sana, ambayo hakuna mwanaume ambaye anaweza akavumilia, ili hali kuna wanaume ambao wanashindwa kufanya maamuzi kwa kuamini kwamba kumsamehe mtu ukaendelea kuishi naye ndio jambo sahihi, ili hali anateseka katika moyo wake kutokana na msongo wa mawazo. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736 na